Individual performance inapelekea taasisi kuwa na performance Vizuri.
Kuperform vizuri.
Sisi tunafikiri mimi leo nikiamua kujikua kama wewe, ile miaka yako ya ajiriwa niifute, miaka yako kuteseka niifute, miaka yako kutafuta knowledge niifute, niingie leo niseme mimi ni kama Rodrick na mimi naandika kitabu. Kumbe ili uandike kitabu ni lazima itokane na mchakato, na ule mchakato at least nadhani Maxwell ndo alisema, John Maxwell, at least miaka 5 ya field yako, sababu utakuwa na mifano mingi, utakuwa na. Kwa hiyo nimeuliza makusudi hii motivation ya kitabu hichi, ulivyoniambia hiyo process, nadhani mtu anayejifunza kitu kimoja before hujaenda kupewa stage uperform, have enough content. By the way, una somo lile la package versus content.
Versus content.
Kwa hiyo jipackage na content nyingi ili ukiandika kitabu kiwe kina enough references na kwa kuna statistic ambazo zitamjenga mtu.
Ni vitu simple, watu wengine hawavichukulii serious. Ndio maana unakuta wachache wanapata matokeo. Hao waliofanikiwa wanavifanya kwa weledi, wanavifanya na commitment ya hali ya juu. Yaani wanavifanya wakiwa wamevipangilia kwamba leo naenda kufanya kitu fulani, na anajipima, anasonga mbele. Wengine wanafanya hivi vitu au wanafungua hii milango, lakini kwa kawaida sana ndo matokeo yanapotofautiana hapa. Nilianza kwa kuandika hivi vitu 7, nikasema mimi nifanye.
Sawa.
Nilivyoanza kuvifanya nikaanza kuona matokeo tofauti kabisa.
Wow.
Kwanza matokeo yalianza kwenye heshima. Unajua ukiwa mwalimu, nani atakuheshimu sana? Lakini nilivyoanza kufanya hivi vitu nikagundua hata watu ambao wananizidi elimu, wananizidi pesa, wananizidi umaarufu, wanaanza kuniheshimu. Nikagundua okay, hivi vitu vina nguvu kwenye kipato, hata kwenye familia. Hayo mambo 7 hayo. So hii milango 7 sikuiandika tu kwa sababu nimeisoma sehemu au nimestudy sehemu. Niliandika baada ya sasa kuanza kuona kwamba hata mimi nimeanza kupata matokeo baada ya kufanya hivi vitu 7.